Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena tuko hapa kuwaletea habari njema za ufalme wa Mungu ambazo kila siku tunawaletea. Nasi tumeona vyema tushirikiane kuwahabarisha habari za mbinguni, lakini pia habari za uzima wa duniani na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo huwa nasema, mimi ni mchungaji na askofu wa kanisa la Earthquake International Church. Ninayo mengi ya kusema na wewe kulingana na maisha na mambo niliyoyapitia. Na mimi ninaamini kila ninapozidi kusema na wewe kuna kitu Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambaye nimeandika kitabu hichi ambacho nakiona. Unaona kimeandikwa Jambazi, Mganga na Mchungaji. Maana haya ni maeneo ambayo mimi niliyapita. Niliwahi kuwa mjambazi mkubwa, lakini nikaja kuwa mganga wa kienyeji, nikapoteza watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Lakini Yesu alivyo na nguvu, kuna siku aliniokoa. Kwenye ujambazi nilinusurika na risasi nyingi, lakini wenzangu, Mungu aliniponya, ila wenzangu wote tuliokuwa nao hawapo leo. Kwa ni kitabu kizuri, wewe ambaye utatamani kukisoma, kuna namba ziko hapo, unaweza ukatupigia simu. Namba zote zilizoko hapo zina WhatsApp, unaweza ukazisave hapo, hasa hiyo ya Voda. Tutakutumia kitabu kwenye WhatsApp, tutawasiliana na wewe upate kupata kitabu cha namna hii. Kitakusaidia hasa wale watu walio na imani, wanajifunza namna gani unaweza ukatoka kwenye ufungo wa mateso ya kimizimu, mateso ya kimiungu yalitutesa sana, lakini mwamba imara Yesu ametuokoa. Leo nimesimama hapa kukuambia habari za huyu Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kabla sijaendelea na hili ambalo Bwana Yesu leo amenipa. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya siku nzuri kama hii ya leo. Umeendelea kututendea yaliyo mema na neema yako imeendelea kutufunika. Hudumia hawa watu walio mbali na walio karibu, mkono wako ulio hodari ukawahudumie. Ninaomba waliolala wakainuke, ninaomba wale walio na maumivu wakatetewe na wewe, maana kazi yako Bwana ni kuhudumia watu waliochoka. Mkono wako ulio hodari ukajidhihirishe katika maisha yetu na maisha ya watu. Kila anayeniangalia, e Bwana, injili hii ikamfae katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ulio hai, ninasema asante, maana utakwenda kuwahudumia watu kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo nataka nizungumze juu ya maadui wa maisha ambao huwa wanajifunua kama watu wema. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho nataka niseme na wewe kwenye maisha yako? Kuna wakati unahitaji kuchunguza marafiki ulio nao, maana hao ndio sababu ya kukufanya wewe unashindwa kuendelea. Jamani, haleluya. Watu gani ambao wewe wako karibu ya wewe na moyo wako umeuachilia mno kwao, kuamini kwamba wanaweza wakakusaidia, lakini mara nyingi bila kujua wewe mambo yako yamezidi kuanguka kwa sababu ya hao watu. Jamani, haleluya. Kuna vitu kadha wa kadha nataka ujifunze au ujikumbushe au nikukumbushe. Mungu asifiwe sana. Ni nani aliye mwema kwako hata uweze kumwamini 100%? Kipimo chake ni hichi. Jamani, haleluya. Wakati mkiwa kwenye wakati mdogo wote, au wakati ukiwa kwenye hali ulio nayo, je, siku ambayo umepata fursa ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ukaenda ukawaambia watu wanaokufahamu au marafiki zako wa karibu, wakati unawaambia kwamba kuna namna Mungu ameniinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yamkini wengine unawavuka kiwango, yamkini wengine uchumi wako unaenda kuwa mkubwa. Hebu waangalie usoni, uso wao unasema nini? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili.
Hebu nenda ukawaangalie, wakati wewe ukiwa umeondoka kwenye hilo eneo, wamebaki peke yao, wanasema nini juu ya hiyo situation uliyowaambia? Je, wanaweza wakaambizana ya kwamba Mungu ashukuriwe kumuinua Jonas au Mungu ashukuriwe kumuinua yule mtu? Ni kweli ndicho kikao wanaweza wakaendelea nacho? Ni kweli wanaweza wakabarikiwa na kuinuliwa kwako? Oh, haleluya! Ni kweli wanaweza wakaona furaha wewe kuinuliwa, na inawezekana kabisa unainuliwa, wao bado wanabaki mahali walipo, na ni watu unaokaa nao, na ni watu unaoishi nao, na ni watu ambao mumeunganisha vitu vingi kwa pamoja, vinatembea kwa pamoja, halafu ghafla unapata fursa ya kuinuliwa. Hebu nataka uniambie, nataka tu ujue, je, marafiki zako ulionao wao unaoshirikishana nao kila kitu, je, ni salama kwenye maisha yako? Inaweza ikawa salama kwenye kiwango ulicho nacho, lakini inaweza isiwe salama kwenye kiwango kinachokuja. Jamani, haleluya! Naamini kuna mtu anaanza kunielewa. Haleluya! Hebu jaribu kuangalia ni nani analetaga fitina kwenye kazi unafanya. Ni nani analeta fitina kwenye malango ya nyumbani kwako, kama sio hawa watu ambao mnashirikishana kila kitu? Kuna baadhi ya vitu wengine hawajui, kuna baadhi ya vitu wengine hawajui, lakini vitu vya siri kuna marafiki zako wa karibu wako navyo. Ghafla unavisikia viko mahali vinazungumzwa. Nauliza, ni nani aliyeenda kuvisema huko kama sio rafiki yako? Na wewe ulimwambia kama rafiki yako, kama msiri wako, na ukamwambia usije ukamwambia mtu, nimekuambia wewe ili wewe upate kunibeba, nimekuambia wewe ili kabla halijatimia jambo hili wengine wasilijue. Lakini ghafla unakuta kuna mwingine ameshalielewa, anakuuliza, nimesikia unapandishwa cheo, nimesikia unataka kuongezwa mshahara, nimesikia unataka kuoa, nimesikia unataka kuinuliwa. Unajiuliza, ni nani aliyesema? Mbona niliyemwambia ni mmoja, na yule ni rafiki ninayemwamini. Nasema na wewe unanisikiliza, maisha yako mengi yameanguka kwa sababu ya marafiki ulionao. Oh, haleluya! Kazi zako zimeharibika kwa sababu ya marafiki ulionao. Kuna jambo unamwambia yeye hana, wewe unaenda kulipata. Unatakaje eti kwa mfano? Hawezi akalifurahia. Haijalishi ni rafiki yako kiasi gani, hawezi akalifurahia hilo jambo unalomwambia, kwa sababu moja, anaangalia alipo, anaangalia unapokwenda wewe, na anaamini, haleluya, anaamini unaenda kuwa na uchumi mkubwa, halafu yeye anaweza akawa chini mbali na wewe, hawezi kubarikiwa na wewe kuinuliwa. Oh, haleluya! Kwa hiyo nini ambacho nataka nikwambie jioni ya leo, mpendwa wangu, kitu kimoja cha msingi, mambo yako fanya wewe, pambana wewe, haleluya, chora ramani ya maisha yako wewe, nenda kanisani, mwambie Bwana, toa na sadaka, semesha Mungu mipango yako wewe kwanza kabla hajatimia. Watu wengi wamelogwa kwa sababu ya taarifa za mapema. Watu wengi wamepeperushiwa kazi kwa sababu ya taarifa za mapema. Kuna watu uliwaamini lakini ni wachawi wako. Kuna watu ulihisi kwamba hawa ni watu wangu wa muhimu, niwashirikishe mambo ya muhimu. Hao ndio sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Kuna watu uliwaambia ukasababisha ukafukuzwa kazi. Kuna watu uliwaambia ukasababishwa kile kilichotakiwa kitokee hakikutokea tena. Nasema na wewe kijana wa kike, nasema na wewe kijana wa kiume, mimi ni shahidi wa mambo haya. Haleluya! Iwe ni mahali popote, iwe ni maeneo ya imani, iwe ni maeneo ya biashara, iwe ni maeneo ya kazi, na kuonya, punguza marafiki, punguza kuropoka ropoka mambo yako juu ya watu. Una duka moja, unataka kuwa na maduka matatu. Usije ukakaa na vikao na wafanyabiashara wenzio ukawaambia nataka kuongeza upana au uwanda wa kiuchumi wa maisha yangu. Sikia, kabla haujaongeza wamekuloga, kabla haujaongeza.
Siri ya vitu vyako vya muhimu ambavyo ulitakiwa usivitoe. Wewe ndio siri ya moyo, wewe ndio siri ya serikali yako. Haleluya! Kuna wakati watu waone kuna kitu kinatokea, kuna wakati watu waone umefungua duka, kuna wakati watu waone umeendelea, wasijua unaendelea endeleaje, watasimama njiani, watakufungia milango, hautaendelea. Nisikilize jamani, haleluya. Alikuwepo kijana mmoja amezaliwa kwenye mlango wa Yakobo, anaitwa Yusufu. Wamezaliwa watoto 12 mule, watoto 12 mule, yeye ni mtoto wa 11. Haleluya! Wakati wamezaliwa huyu Yakobo ndiye Israeli mwenyewe. Sasa yule kijana akawa na vitu vya muhimu ambavyo Mungu amempa. Mimi ninaelewa una vitu vya muhimu ambavyo Mungu amekupa, lakini wewe kuna wakati umefanya anguko juu ya maisha ulionayo wewe. Wewe umekuwa sababu ya anguko ya mambo yako. Nisikilize, yule kijana Mungu alimpa vitu vya tofauti. Wakati anajaribu kutaka kuvisema kwa watu, na inawezekana kabisa haikuwa muda sahihi wa yeye kuvisema, kwa sababu kwanza hakuwa na nguvu ya kuvipigania. Kuna wakati, unisikilize, unapoamua kujifunua kuambia watu, hakikisha umejiunda na majeshi ya kukupigania hicho ulicho nacho, ili kisije kikashambuliwa kikafa. Maana yake maadui wakisikia kuna kitu kipya, lazima watakitikisa, watamani wakimalize. Na kama hauna nguvu ya kukipigania, wewe una uhakika historia yako inafutika, ndoto zako zinafutika. Na ndio maana fuatilia watu wengi waliokuwa na ndoto kubwa, baada ya kuzitapika, kabla hawajawa na nguvu ya kuzipigania, wao wenyewe walikufa, au maisha yao yalikufa, au ndoto zenyewe zilikufa. Yaani ni mambo matatu yanaweza yakakupata. Ndoto inaweza ikafa, maisha yako yanaweza yakafa, yaani maana yake direction, ramani zinaweza zikafa kabisa, au wewe mwenyewe mwenye kubeba hiyo ndoto unaweza ukafa kabisa, wakakuzika makaburini. Unisikilize, haleluya, oh haleluya. Nakwambia mambo ya muhimu mpendo wangu, na nimeshuhudia haya mambo katika hii dunia. Dunia sio nzuri, haijawahi kumbariki mtu hata siku moja. Dunia ina tabia ya kuleta maombolezo kila kwa mwanadamu aliye katika chini ya jua. Kuna wakati umewaamini watu kupita kiasi, na walio karibu ndio wameyajeruhi maisha yako, hauelewi. Walikuja na sura ya kucheka, lakini ndani yake wana sura ya hasira. Wameyamaliza maisha yako mpaka hata sasa haujiwezi. Unisikilize, hawezi kutoka mchawi kwenye nje ya mji unayoishi. Hawezi kutoka mchawi Mwanza, wewe uko Dodoma. Hawezi kutoka mchawi Sumbawanga, wewe uko Tanga, akaja akakuloga wewe. Anayekuloga wewe ni yule anakufahamu, anajua kodi namba za kwako za maisha. Na ndio maana kuna watu wana tabia ya kuyapeleleza maisha yako yanaendaje, wana tabia ya kupeleleza uchumi wako unaendaje, wana tabia ya kupeleleza ndoa yako inaendaje, wana tabia ya kupeleleza maisha yako, na wewe haujui wanatafuta nini. Wanatafuta kodi namba ya kukuangusha wewe. Wakipata cha kuongea watapiga mahali panapohusika. Na ndio maana shetani alipoenda kwenye bustani, kwanza alipeleleza kodi namba za Adamu na Hawa. Biblia inasema akasema eti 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 Mungu ndivyo alivyosema, Hawa alivyosema ndiyo. Hapo hapo likawa pigo. Umepigwa kwa ajili ya vinywa vyako mwenyewe. Nisikilize. Oh, haleluya. Alikuwepo huyo kijana niliyekwambia anaitwa Yusufu, mtoto wa 11. Amezaliwa wanaume walizaliwa watoto 13. Mmoja anaitwa Dina, wakamtoa kwenye hesabu, wakaandikwa watu 12. Mtoto wa 13 anaitwa Benjamin. Katika ule mji yeye akawa na kitu cha ajabu, ameota ndoto za miaka mingi ijayo. Lakini wale watoto ambao wengine walizaliwa kwenye hiyo familia, kuna wakati alikaa nao kaka zake awaambie ile ndoto aliyoambiwa na Mungu, ile ndoto aliyoiomba. Sikiliza, pamoja ya kwamba ni kaka yake, lakini uliona hila zilizoinuka juu ya hiyo ndoto. Nisikilize nikwambie, kuna watu wameangushana, wako familia moja. Kuna watu wamelogana, wako familia moja. Kuna watu wameuana, wako familia moja. Na utanielewa, najua haijalishi una kichwa kigumu kiasi gani, lakini utanielewa. Mwanadamu bado ni mwanadamu. Ule ubinadamu lazima kuna namna unaweza ukafanya kazi. Kuna wakati yapo maisha ambayo yameanguka kwa ajili ya ndugu yako. Kuna wakati umefeli kwa ajili ya ndugu yako. Nisikilize, huyu kijana alifeli maeneo kadhaa kwa ajili ya ndugu zake. Haijalishi kuwa alienda kufanikiwa baadaye, lakini unayoyaona yaliyoanza mwanzo, alikuwa Angelikuwa Mungu hangekuwepo Yusufu. Oh, haleluya, haleluya. Na ndio maana uangalie familia nyingi, wakati baba anapokufa, anapoziacha mali ziko katika uraia, nini kinatokea? Huwa haachi amani, anaachaga mafarakano, watoto wa kike na wa kiume, vita inainuka, wanagombana, wanalogana, wanauana kwa ajili ya mali. Uwe na uhakika ni nani aliye mwema juu ya maisha yako, umpe siri ya kiwango chote. Nisikilize, baada ya yule kijana kuambia kaka zake, baada ya yule kijana kuambia kaka zake, Biblia inasema mioyo yao ikakasirika, mioyo yao ikakasirika. Akaenda akamwambia na baba yake, nimeona nyota 11 na mwezi na jua vinaniinamia. Baba yake akasema, nyamaza mwanangu, huu sio wakati wako. Wakati huo kaka zake wananung'unika, huyu yeye anataka siku moja tumsujudie. Unisikilize, hakuna mtu anaweza akakuzuia kama Mungu amekupa ufalme. Hakuna mtu anaweza akazuia kama Mungu amekupa uwe mtawala. Shida yako wewe unatangulia kuyasema mapema. Rabako rama kanda rabako. Kuna wakati lazima unyamaze. Haleluya. Kuna wakati nyamaza pendwa, yahudumie kwanza yakomae, ili atakapoanza kushambuliwa yasije yakaanguka yakapotea. Yule kijana akakamatwa na ndugu zake, akapelekwa akatupwa kule. Kesho yake anaulizwa na baba yake, ndugu yenu yuko wapi? Akasema amekufa. Akasema mnileteni hata nguo yake nijue kama kweli amekufa. Wakaenda wakachinja mbuzi mmoja, wakamwagia nguo yake madamu. Akapita msafara wa Ishmaeli, yule kijana akauzwa kule kuelekea Misri. Kwa hiyo waliamua kumpoteza mdogo wao kwa ajili ya ndoto alionayo, kwa ajili ya makusudi alionayo. Hata wewe kuna mahali umepotea ise, nami nataka kuna mahali ufike uanze kuinuka, bado lingalipo tumaini jipya juu ya maisha yako. Oh, haleluya. Yule kijana akauzwa kwenye msafara wa Waishmaeli. Wamerudi nyumbani, wamechukua pesa ya kumuuza mdogo wao. Wamefika nyumbani, wamepeleka vazi walilotabiri kuwa amekufa. Baba yao akapokea taarifa ya kwamba Yusufu amekufa mwanangu, na moyo wake naye ukazimia, ila hajawahi kuamini kama amekufa. Moyo uliendelea kuhuzunika. Kaka zake ndio waliofanya anguko la mdogo wao, ila Mungu aliendelea kuwa pamoja na yeye Yusufu. Nisikilize, haleluya. Kila ambaye unamwamini usimpe 100%. Kuna wakati atakugeuka, atakuangusha ishe, atakuanguka, utaanguka, utapasuka vipande vipande, utaunganika tena. Nami kama mtumishi wa Bwana nimekuletea hili somo ambalo tunalianza leo juu ya utafiti na ni nani aliye mwema juu ya maisha yako, ni nani aliye mwema unaweza ukamwambia. Unisikilize, haleluya. Yako mambo unatakiwa kufa nayo, maana kama Bwana amekupa wewe, amekupa wito wako, hajampa mwingine. Kuna wakati ujifunze kunyamaza. Glory, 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 haleluya. Ni majira mazuri, nami nimetabiri nianze kuinua watu wale walioanguka kwa ajili ya ndugu zao, wale walioanguka kwa ajili ya rafiki zao. Natamani nitabiri niachilie uwezo na nguvu, yale maono na ndoto uliyokuwa nayo makubwa yainuke tena, yale maono na ndoto uliyokuwa nayo mwanzo yakawe na nguvu tena, yakaanza kuzaa. Maana hapo ulipo huwezi kuendelea, hapo ulipo huoni njia tena, hapo ulipo huoni mwelekeo tena, hapo ulipo umekata tamaa, umekubali kufa kama ulivyo. Uliteuliwa uwe na viwanda, uliteuliwa uwe na makampuni, uliteuliwa ufanya biashara mkubwa, lakini leo una biashara ambayo haikufai. Hata wewe akili yako inaona umekata tamaa. Kwa jina la Yesu nitabiri jambo juu ya maisha yako, nitabiri uweza mpya juu ya maisha yako, nitabiri neema mpya juu ya maisha yako. Pokea nguvu za Mungu aisee, katika jina la Yesu. Nimetumwa na Mungu kuwainua waliolala, nimetumwa na Mungu kuwainua walioonewa. Hilo ndilo agizo, na ndio maana Mungu aliniacha nikapita kwenye mateso, akaniacha nikapita kwenye maumivu, kwa sababu alijua kuna wakati atanipa neema nikawainue wengine. Hiyo ndio neema Bwana amenipa, ili nikapate kuwainua waliolala, nikapate kuwainua waliokata tamaa, nikapate kuwainua waliovunjika moyo, nikapate kuwafungulia njia waliofungwa kwa jina la Yesu. Milango ikapate kufunguka mbele yao, na neema ya Bwana ikawapiganie tena upya katika jina la Yesu. Ninakutabiria kuanzia leo, anza kuona mwanzo mpya tena, anza kuona miaka mipya tena, anza kuona nyakati mpya tena, anza kuona tumaini jipya katika jina la Yesu. Na kila kilichokushikilia ninakiambia kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, kikuachilie na ukainuke na ukaione njia inayoweza kuiendea katika Yesu. Hiyo ni pati namba moja ambayo tumeanza sasa, somo la kuyajua maadui, na uchumi wako ukainuliwe, na nguvu za Mungu zikakutetee, na biashara yako ikainuliwe tena, na maisha yako yakainuliwe tena, na kazi zako zikainuliwe tena, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema, pokea.